Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunakuwa tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria mara 27, Return of Champion. Unafahamu kwamba sasa hivi wanakuambia kwamba msimu huu wana jambo lao, msimu wa NBC Premier League, milioni 500 zimewekwa pale kama endapo Yanga akiweza kufanikiwa na timu zingine za Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kuwa kinara namba moja baada ya msimu kutamatika, basi ataweza kuchukua kitita hicho, na ndio maana Yanga safari hii wameweza kuwekeza kweli kweli kwenye wachezaji, hata benchi la ufundi, kocha mwenyewe Nasreddine Nabi amekuwa akiweza kutoa mbinu za kuhakikisha kila mchezo ambao wanacheza wanaweza kuibuka na ushindi na kuweza kuondoka na alama tatu muhimu kabisa. Sasa hivi unafahamu kwamba Yanga anaongoza kwa tofauti ya alama 8 ambazo amemwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambaye yeye analifukuzia ili kombe kwa mara nyingine ya 5, lakini Yanga anakuambia kwamba safari hii apiti mtu mbele yake. Unaona bana. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga msimu uliopita waliweza kutoa mchezaji wao kuelekea kule nchini Morocco kwenye klabu ya RC Berkane. Unafahamu kwamba huyu ni Tuisila Kisinda, alikwenda kule yeye pamoja na Clatous Chama, mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, chini ya kocha Ibenge walikwenda kule, lakini Chama mwenzie mambo akaweza kumshinda, akaweza kurudi mapema kweli kweli. Dirisha dogo la usajili lililopita uliweza kushuhudia Chama akijiunga tena na mara nyingine na Wekundu wa Msimbazi. Sasa baada ya mambo pia kuendelea kuwa magumu kwa Tuisila Kisinda, na yeye ameona kwamba aweze kutundika daruga na kuweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, na akaweza kuomba kupitia uongozi wa klabu ya Yanga uweze kumrudisha kwa sababu anajionea mambo ni magumu, lakini nafasi anapata ya kucheza, lakini anakuambia kwamba mambo kidogo wachezaji wenzie ni kama vile hawamuelewi, na uliweza kushuhudia kwenye mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi wachezaji walikuwa kama wampi nafasi ya kutosha hivi kuweza kuonesha kile ambacho alichokiondoka nacho Yanga na kwenda kuelekea kule Berkane. Na ndio hicho hicho alikuwa akilalamikia Clatous Chama kwamba wachezaji wa kule hawampi support ya kutosha, yani kama vile wanambagua. Hicho kitu pia alikizungumza hata Luis Jose Miquissone wakati yupo Al Ahly alizungumza hicho kitu na kusema kwamba ni kama vile wanakuwa wana ubinafsi fulani hivi, wakishangaa kumuona mtu mweusi kuweza kucheza kwenye soka lao, kwa sababu wale watu rangi zetu na sisi ni tofauti, kwa hiyo wakawa wanashangaa. Kwa hiyo Yanga wamethibitisha kuweza kumrudisha kwenye dirisha kubwa la msimu unaokuja Tuisila Kisinda, na wanaangalia uwezekano wa klabu ya Berkane kama watakubaliana kuweza kukaa chini mezani kuweza kuangalia namna kuweza kumrudisha mchezaji huyu. Yanga wanaimani Tuisila Kisinda ni kama vile Berkane wameshindwa kuweza kumtumia kama walivyokuwa wakiweza kumtumia Yanga, kwa sababu unafahamu Tuisila Kisinda wakati yupo Yanga alikuwa ni wa moto kweli kweli. Unafahamu kwamba ameweza kuwafukuza mabeki wengi kweli kweli walikuwa wakishindwa kuweza kumkimbiza, na hiyo ndio ikawa sifa yake moja kubwa sana. Alikuwa ni moja Moja kati ya watu ambao wanaweza kupandisha mashambulizi kwa haraka zaidi na kuweza kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo Yanga wanathibitisha kwamba wanamrudisha Tuisila Kisinda. Je, unadhani wewe mdau wa soka ni wakati sahihi ama ni maamuzi sahihi Yanga wameyafanya kuweza kumrudisha Tuisila Kisinda Yanga? Banaweka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.